Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Wazee wangu, vijana, wanafunzi, wageni wetu wote, tunasema kwanza tusemeni alhamdulillah, kwani hakuna mwenye kushukuriwa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Wageni wetu hawa kwa tabu walizozipata huko, Mwenyezi Mungu awalipe, tuseme jazakumullahu khair. Na kwa mara nyingine pia tunasema wageni wetu msituchoke, japo mmeona hali hii, yale mazuri yachukueni, yale mabaya tuachieni. Lakini mzee wetu Mzee Gulam kwa harakati ambazo anazozifanya tumwambieni dua sana, na baada akishamaliza kuzungumza tutamwombea dua pamoja na msafara wake. Hilo ndugu zangu, tulizingatieni hivi. Hapa kwenye chuo chetu bado kuna mapungufu mengi yanahitaji nguvu za ndugu zetu hawa, kwani mzee Gulam mimi tumefahamiana ni muda mirefu kwa harakati hizi za shughuli za kidini. Almuslimu akhu, kwa hiyo huyu ni ndugu yetu, na kama ni ndugu yetu tuna haki ya kumweleza yale ambayo tulionayo, lakini kwa kutengeneza utulivu. Utulivu ndio utakuwa umetengeneza. Mzee wangu umechoka, lakini nasema hivi, babu, wewe tunakuhitaji ndani ya mji wetu huu kwa mapungufu aina yoyote.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wageni tunawashukuru sana kwa ujio wenu. Sisi sote pamoja na wananchi na wanafunzi pamoja na mdiri, sote tunawashukuru sana kwa kazi ambayo kwamba mlioifanya. Mwenyezi Mungu awalipeni, Mwenyezi Mungu awazidishieni kheri. Na mimi na nyongeza, sisi chuo chetu bado kina mapungufu. Kwanza kabisa, bweni la wanaume, vijana ni wengi, alafu hawatoshi kwenye bweni lingine, tunahitaji bweni lingine, ili tunaomba nguvu kwenu. Jambo la pili, bweni la wanawake hatuna. Mimi mwenyewe nawahifadhi kwenye nyumba yangu. Naomba nguvu kwenu ili tuweze kujenga bweni la wanawake. Pia ndani ya msikiti huu supika zinatusumbua sisi, hatuna uwezo. Pia tunaomba nguvu kwenu, pamoja na maji. Maji haya tulichimbiwa ilikuwa ni mengi, lakini kufuatana na kiangazi maji yamepungua. Sasa hivi tunachota dumu 6 basi, na wananchi ni wengi, wanafunzi wa kike na wa kiume ni wengi, na pamoja na wapita njia, sababu msikiti uko barabarani, kila wakienda sehemu huku kwa huku wanapitia hapa kutawaza, basi wanapata maji. Tunaomba nguvu kwenu. Pia madarasa zetu hizi vitambishi, wanafunzi wanakaa chini alafu ndo wanasoma Qur'ani. Sisi hatuna uwezo, tunaomba nguvu kwenu inshallah. Basi mimi sitakuwa na mengi sana, mimi nasema wageni wetu karibuni sana, karibuni tena, hata siku nyingine karibuni tena. Mimi nimefurahi na mdiri wetu amefurahi na viongozi wake wanaosaidia kufundisha wote wanafurahi, na wananchi wote wamefurahi, wazee na akina mama. Asanteni.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا Abil Qasim Mustafa Muhammad sallallahu wa ala ahli baiti tayyibin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wazee wangu watukufu, walimu, mudir, mama yetu, kabla sijaendelea, naomba tusome sura Fatiha kwa ajili ya marehemu mzee wetu Sheikh Khalifa bin Idi. Naomba tumkumbuke yeye na marehemu wote waliotangulia mbele ya haki na wote waliochangia kwa ajili ya futari hii na wote tuliokuja wazazi wao, familia wao waliotangulia mbele ya haki, tuwakumbuke, kuwaombea Mungu awalaze mahala pema. Amin. Al-Fatiha.
Amin.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع الله بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. أما بعد، tumekuja kuwatembeleni hususan wanafunzi wetu wanaosoma hapa wako 200 na katika 280 na kitu ambao tumewatembelea, na pia tukasema tuwasalimie waumini wa hapa na waumini wa msikiti mkuu pale wa Ijumaa. Tukaambiwa wapo waumini watakuja, na tunashukuru tumeweza kuwaona hapa. Karibuni sana, na tutafuturu pamoja. Chakula kimepikwa kingi sana kwa ajili ya watu wote mlioko hapa, hakuna atakayekosa. Na pia hii zawadi mliopewa wote, hakuna aliyokosa. Kama amekosa tutamweleza hapa, mudiri wenu atatueleza. Pili ni kwamba tulikuja mara nyingi sana hapa kuwatembelea, lakini sasa nataka nyinyi majirani mshirikiane na mama yetu. Mama yetu ni peke yake, mudiri pia yeye ni peke yake, na wanafunzi wako wengi wanapata shida. Nyinyi wenyewe mkiangalia kwa macho yenu, mtoto anapolala, sijui kama wazazi au nyinyi mmewahi kutembelea nyumbani mwao, mngeangalia siku ile niliyokuja mimi ya kwanza, nikikuonesheni itakuwa ni aibu. Tunataka wazazi muwe mnawatembelea, mnamsaidia mama, mnaleta chochote ili waweze kuishi. Mama aliniambia watoto wanakula saa 8 cha mchana mpaka siku ya pili saa 8. Ni kweli au sio kweli? Uniambie nini? Kwa hivyo nyinyi wazazi, nyinyi ndugu zangu, majamaa mlioko hapo, nataka mchukue fikra hiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa ajili ya kufanya kheri kwa wenzetu. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alikuwa yatima. Kwa hivyo na nyinyi hapa wako wengine wako yatima hapa, muwasaidie maskini, muwasaidie walio shida, msaidiane, mshirikiane. Tuombe Mungu alete mvua za kheri. Mnaona mvua zinakataa kataa kwa sababu amali zetu sio nzuri. Kwa hiyo tufanye amali nzuri ili tuweze kupata mvua za kheri, tuweze kuishi vizuri. Kwa hivyo naomba sana wazazi wangu, ndugu zangu, rafiki zangu mlioko hapa, mshirikiane na mama, mpe msaada aweze kuendesha. Watoto wana shida tunaona, lakini sasa kingine ni kwamba wanafunzi lazima mnaheshimu usafi. Moja katika fadhila ni Lailatul Qadr. Qur'an imeshuka. Kupumua ni ibada, kulala ni ibada. Kusoma Qur'ani aya moja unapata thawabu na Qur'ani nzima. Kwa hivyo naombeni usafi. Watoto wanafunzi, tutakuja siku nyingine tena ghafla tuone kwamba mna usafi wa haki hali ya juu. Leo umepata magodoro karibu 50 na juzi tulileta karibu 13, sijui 15. Zote hizo kwa ajili yenu nyie. Muhifadhi vizuri, msipasue. Hakuna sababu ya kupasua, nyie watoto wakubwa, sio watoto wadogo. Muhifadhi vizuri na muwe mnasali katika salatu jamaa kila mara watoto. Muheshimiane. Wadada zangu pia nazungumza na kina kaka, nazungumza na nyinyi kina dada. Muhifadhi magodoro, mjihifadhi na nyie, mpendane baina ya mwanamke na mwanamume kama ni kaka na dada. Msifanye vitu vya ajabu. Mwenyezi Mungu anatuona. Mwenyezi Mungu yuko kila mahala. Mwenyezi Mungu anataka sisi tuwe wema ili atupe kheri, lakini tukiwa wabaya Mwenyezi Mungu atakasirika. Yeye ni shadidul iqab, lakini yeye ni arhamur rahimin. Kwa hiyo tukubali, tuchukue arhamur rahimin kwamba yeye ni mpole sana, lakini na sisi tufanye mambo yote ya kheri na ya mema inshallah.
Ingine ni kwamba kama nilivyosema hapa mpo Waislamu alhamdulillah, lakini Uislamu inatakiwa sio kwa jina, inatakiwa kwa amal. Bila amal haina faida. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu, wazee wangu, rafiki zangu, hii amal ninayozungumzia ni kwamba msaidie mama, msaidie hii chuo, msaidie kuja kusali, msaidie kuna matatizo ambazo zinaweza kusaidiwa na nyie. Watoto wanataka msaada mingi.
Allahumma adkhil ala ahli alqubur surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi'i kulla ja'i'. Allahumma aksi kulla uryan. Allahumma اقض دينا kulla madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma ishfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayr su'a halina بحسن حالك. اللهم أغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير.